Ninapozungumzia chakula, ninazungumzia chakula cha kiroho.
And when I speak of food, I'm speaking about spiritual food.
Mchungaji kazi yake ni kufeed.
A pastor, your job is to feed.
Kondoo ikibakia tena pale na hailishwi,
If the sheep stay hungry, they will die of starvation.
watakufa na njaa. Hii ndio maana Bwana pamoja na kuleta wachungaji
And this is why we're bringing the pastors.
ameongezea wainjilisti, akaongezea na walimu, kusudi kondoo wasibakie wanachungwa tu bila kulishwa.
The Lord added evangelists and also added teachers, so that the sheep do not just stay be kept without food.
Wanachungwa lakini wanapewa chakula ili kwamba uzima wao uendelee.
They just looked after and they've been given food so that their life can continue.
Sasa mwalimu anabakia chini ya uongozi wa mchungaji.
So a teacher remains under the leadership of the pastor.
Unajua kuna walimu wengi wakisha kupanda juu sana, wanajua kufundisha sana, wanaenda fungula makanisa.
You know, there's a lot of teachers that when they've grown, they've known how to teach. They go and open their own churches.
Hapana, kipaji ya walimu iko tofauti na kipaji ya mchungaji.
The gift of a teacher is different to that of a pastor.
Amen.
Amen.
Unajua kuna mambo mengi ambayo yanapitika kwenye maisha ya kiroho, unaangalia
You know, there's a lot of things that go on in the spiritual world.
unasema mwingine iko problem hii.
They say this one, it's problematic.
Kuna wengine wa prophet wengi, ninamalizia pale, tuko kwenye ile Ephesians 4 pale.
There's a lot of prophets. When in Ephesians 4.
Sasa Bwana akisha kuleta kanisa, kwa neema ya apostle kanisa limeanza.
But if the Lord brings the church, by the grace of the apostle, the church has begun.
Bwana anareze wachungaji,
The Lord raises pastors.
waevangelista wanakuwa naenda nje, wanahubiri, wanaleta kondoo, mchungaji anachunga, mwalimu anasoma Biblia na kujifunza sana, ili kwamba zile kondoo zilizokuja zipate chakula na zikomae katika neno la Mungu.
Evangelists start to go out. They preach. They bring sheep to the house. And the pastor looks after. The teacher reads the Bible and to teach it so that those sheep that came will have food and they will grow in the word of God.
Alafu wakiwepo pale, hawatoshe tu kwamba wasikie neno la Mungu, wanatarajiwa wasikie pia Bwana anasema nini kwao.
And if they're there, it's not enough that they hear the word of God. They also need to hear what the Lord is speaking over them.
Hii ndiyo kinywa ya nabii.
And that is where a prophet comes from.
Sijui kama unaona kama Mungu yuko very smart.
You see that God is very smart.
Hii five yote inaenda pamoja, hakuna moja bila nyingine.
These five, they all work together. There is no one without the other.
Wachungaji na shetu tusitosheke aseme shie ndio wa pastor.
Pastors, let's not be satisfied and say that we're pastors.
Tuna nini walimu mchungaji?
We also need teachers.
Tuna nini walimu? Tuna nini wa evangeliste?
We need teachers, we need evangelists.
Wote tuna nini each other.
We all need each other.
Na ndio maana tunaitwa body of Christ.
And that's what we're called, the body of Christ.
Amen.
Amen.
Lakini pia na waprofeti wengine
But also other prophets.
waprofeti wiko wanafungula makanisa.
Other prophets open the churches.
Unajua watu wengi wanapenda waambiliwa, si Bwana anasema,
You know, a lot of people want to hear, Lord, that God said this.
Bwana anasema mwaka kesho siku saa leo ule mume wako mweko Afrika atakuja.
God said this. Next year on a day like this, that husband of yours who's in Africa, he will come.
Andika siku sawa leo, mwaka kesho siku sawa leo atakuja.
Right the day like today. Next year like today, he will come.
Amen.
Amen.
Mimi sikuwa nasema vya waprofeti, niko nakutabiria sasa.
I'm not talking about what prophets are saying. I'm prophesying to you now.
Amen.
Amen.
Sasa kanisa inahitaji pia manabii.
So the church, we also need prophets.
Nabii anafanya transmission ya maneno ya Mungu kwako.
A prophet, he transmits the word of God to you.
Unabii wa kwanza ni neno la Mungu.
The first prophecy is the word of God.
Amen.
Amen.
Kila unabii yenye inakuwa contrary na neno la Mungu tunaivuta kwanza.
Every prophecy that comes behind the word of God, break it.
Amen.
Amen.
So manabii msianze kutuambia vingine vingine.
So prophets don't start prophesying to us other things.
Sasa tunaenda maneno la Mungu tunakuta haviko vile.
If they don't go, they go against the word of God, we cancel it.
Wengine wanabii wanasirika kwa mchungaji.
And other prophets get angry.
Wanapenda tu wanasema ndio vikuu.
They want what they say should be followed.
Hapana, nabii atoko nabii, mchungaji iko pale.
Even if you're a prophet, the pastor is there.
Oh, Bwana alisema, Bwana alisema.
They said, the Lord said, the Lord said.
Mchungaji anapaswa kaa adiscerne.
The pastor needs to sit and discern.
Alisema si mpaka kesho tu ndio tuta.
He said, until tomorrow.
Wewe unajua kesho ya Mungu wewe.
Do you know God's tomorrow?
Ile kesho yako ulisikia.
You heard the tomorrow, yes.
Eske Bwana alikupatia date
But did the Lord give you the specific date?
na akasema na day na time.
And he said the day and the time.
Njoo ujue kama ile kesho uko unasema njoo kesho haiko ile kesho ya Miaka 1000.
For you to know that the tomorrow you're talking about is tomorrow. It's not the tomorrow of 1,000 years.
Sorry, nitawachanganya. Manabii wanatumika pamoja na wachungaji,
Prophets, they work with pastors.
wanatumika pamoja na walimu,
They work with teachers.
kwa sababu unabii sherti ipatane na neno la Mungu.
Because prophecies need to go in accordance with the word of God.
Watumishi, niko na mambo 7 ya kusema hapa.
Servants of God, I have 7 things to say.
Tuko na kazi ya kuprovide.
We have the work of a provider.
Unajua hii makundi hizi Bwana atatuuliza.
You know these groups, the Lord will ask us.
Kuna wengine ambao wanafurahia sana kuwa wachungaji.
There are others who are happy to be pastors.
Unajua kwa mbali ninawaangalia mimi nasema
And from far I look and say, just bring yourselves to the work.
mujilete tu kwenye kazi. Kuwa mchungaji,
Being a pastor,
mchungaji. Wow. Haiko kuisema tu manake,
it's not just saying it.
haiko pete,
It's not just a medal.
ni mzigo.
It's a burden.
Kuwa mchungaji haiko pete ya kukutilia hapa sasa unakuwa pastor, ni mzigo, kwa sababu kila roho Bwana atakuuliza.
Being a pastor, it's not a medal that you get. It's a burden. Because every spirit, the Lord will ask you.
Ni kazi yetu kuprovide kwa kanisa
It's our work to provide to the church.
mashauri.
Advice.
Na unajua best counselors
And you know the best counselors, they have to be spiritual people.
wanapaswa kuwa watu ya kiroho. Amen.
Amen.
Ukienda kwa counselor kule
If you go see counselors out there
pamoja na psychology na mengine ambao wamesoma,
with psychology and other things that they've studied, and if we are counselors, we see two worlds.
sisi tukikuwa wa counselor tunaona ulimwengu mbili, unayoyapitia tunaiona kimwili, na kisha tunamwambia Bwana atujulishe kama uko unapitia havina misingi ya kiroho.
What you're going through, we see it physically, and then we tell the Lord, let us know that this what you're going through doesn't have spiritual foundation.
Amen.
Amen.
Kwa sababu kilicho cha mwili ni mwili na kilicho cha roho ni roho.
Because what's of the body is the body, and what of the spirit is the spirit.
Kwa hiyo watumishi wa Mungu, kama Mungu anafanya wa counselor,
So servants of God, if the Lord has made you a counselor, ni vizuri sana.
it's very good. Kazi ya kwanza tunapaswa kuprovide.
The first job is to provide.
Hizi kondoo zinatuhitaji, na wengine wao wanakufa kwa sababu hawatrust wachungaji.
These sheep need us. And others are dying because they don't trust their pastors.
Wachungaji, sorry, kama ni kuhubiri tutahubiri,
Pastors, if it's to preach, we'll preach.
msisirike.
Don't be angry.
Amen.
Amen.
Mchungaji, usisirike bwana wetu.
Pastors, don't get angry.
Trust
Trust
inavunjaka nyumba mingi.
breaks a lot of marriages.
Kama mke amepoteza trust kwa mume,
If a wife has lost trust for her husband, that marriage doesn't last.
ile nyumba haikawii. Hivyo hivyo kanisa la Kristo lilivyo.
And that's the same, the Church of Christ.
Kama Wakristo hawatrust tena mchungaji,
If Christians, they don't trust their pastors anymore, those Christians won't last in that church.
wale Wakristo hawatakawia kanisani. Wakikawia watakufa na mambo yao,
And if they last, they will die with their problems
kwa sababu hawana mtu wa kuambia.
because they don't have anyone to talk to.
Kwa hiyo zaidi ya kuwa na hiyo position ya uchungaji,
And with having that position of a pastor,
tunapaswa kuwa na roho ya care.
we need to be caring.
Mchungaji, mwalimu, mtu wa baraza
A pastor, a teacher, a person from the Elders Council, you have to have a caring heart.
anapaswa kuwa na ile roho ya kucare. Unapigiwa simu 1 AM, bamwizi kabisa, na wengine wanaangalia kwa account.
You are called on the phone. They are thieves. They are thieves. And they go checking in their account.
Ile tax return ilikuwa ya 7000.
The tax return was 7,000.
Eske ulitoa 700?
Did you offer $700?
Kama ulitoa chini ya pale, umemwibia Bwana.
If you sent below that, you thief.
Hata kama gari yako ilikufa, ile haikukuwa yako.
Even if your car died, that one is not the concern.
Si tunapenda Bwana atubariki,
We want the Lord to bless us,
lakini sisi hatutaki kumbariki Bwana.
but we don't want to bless the Lord.
Nilisema hii mafundisho haiko tu ya hao wapendwa huku na wewe ndani.
I said this teaching is not just for them, but it's also for you.
Amen.
Amen.
Tufunze watoto by example.
Let's lead our children by example.
Huko wazazi wengine, wewe ufanyake hivi, ufanyake hivi, ufanye hivi.
There are other parents that you don't do this, you don't do this, you don't do that.
Si watoto wanakuangalia.
The children are looking at you.
Na wewe siku nyingine wanakuwa kwambia
And one day they'll tell you,
na Kiingereza ya yulu sana, that you didn't do that.
with a good English, Papa hakufanya vile.
Unajua vitu tunakuwa tunatomboka tomboka,
And you know how we are, we just yell and yell.
lakini ashakwambia kwamba kile kwenye ulimwambia afanye wewe haukifanya.
But they've already told you. Because what you told them to do, you didn't do it.
Hivi tunapenda tuongoze watu je?
Then how do we want to lead people?
The farthest you can go,
Mbali zaidi kote zienda.
that's where your flock can be.
Na ndio kwenye sheep zako zitazienda.
Hawezi kufikisha kondoo kwenye wewe hawezi fika.
You can't reach your sheep to a place where you can't reach.
Utaweza kumuongoza na remote?
How will you lead them? With a remote control? No.
Zile kondoo makusudi zifike kwa level fulani ya imani, wewe unapaswa kuwa kwenye hiyo imani, na zaidi sana utambuke pale.
Those sheep, in order for them to reach a certain level of faith, you have to be there. And you have to go beyond them.
Zile kondoo kama unataka zifike fasi fulani, wewe ufike kwanza hapo, alafu uambie, unaona nimefika hivi, inawezekana.
So those sheep, if you want them to reach a certain place, you have to go there first. And then tell them, you see, I've reached it.
Nao wanakuangalia wanasema, yes, pastor did it, so we can.
It's possible. And they'll look to you and say, the pastor did it. Na sisi tutaweza.
Ndio vile watu.
And that's how people follow.
Amen.
Amen.
Kama sisi tumejenga kanisa,
If we built the church,
na nilimwambia Bwana tangu mbele
and I told the Lord a long time ago, I said, Lord, kwa miaka 10 ama 5 inakuja,
kwamba Bwana, in the next 5-10 years nataka nione makanisa mingi za Waafrika, majengo ya makanisa za Waafrika.
I want to see a lot of African churches, buildings of the African churches here.
Amen.
Amen.
Tusio kama wale watu wenyewe mnapata baraka chenye peke mnaanza kujifungia kwazo.
Let's not be like those people who get blessed and then you just don't share.
Mwingine wanataka kuyabarikiwa, unaanza sirika.
And someone who wants to come be blessed, you start getting angry.
Hapana, watoto ya Mungu hawapate vile.
No. Children of God don't live like that.
Amen.
Amen.
Wewe ukibarikiwa unamwambia Bwana, hizi baraka ziko mingi, uzipe yako na wengine.
If you're blessed, and ask the Lord, these blessings are abundant, give it to others.
Na tujitahidi sana.
And let's try our hardest.
Ya nne, viongozi kazi yao ni kugive instructions.
And fourth, leaders need to give instructions.
Kulead na kupana instruction iko tofauti.
Leading and giving instructions are different.
Kulead ni wewe unakuwa pale na uko naenda nao.
Leading is you moving with them.
Instruction ni kuwapatia cha kufanya, ni kuwapa maelekezo.
And the instructions is just telling them what to do. Telling them what to do.
Tunasema unaona kule ile njia inapeleka kushoto, msiende kule.
You say, you see there, that road is going left. Don't go there.
Hiyo njia ya kwenda kulia huko njoo mwende.
The one going to the right is the right way.
Sasa ngambo ya Mungu, kila instruction ya Mungu ni law.
And in the sight of God, every instructions from God is the law.
Amen.
Amen.
Na kama hatuifuate tunafanya dhambi.
And if we don't follow it, we are sinning.
Amen.
Amen.
So kwa Mungu inakuwa hivyo ni tofauti.
So for God, it's different.
Kama Mungu anatupa instruction hatuifanye, tunafanya dhambi.
If the Lord has given you instructions and we don't follow it, we have sinned. And the leaders, they represent the Lord.
Viongozi wana represent Bwana. Kama wakiwapa instruction,
So if they give you instructions,
siamini kwamba watawapa instruction ya kuwapeleka kuzimu.
I don't believe that they will give you instructions that will lead you to hell.
Lakini kama ni katika mapenzi ya Mungu,
But if it's in accordance to the will of God, children of God, please listen to the instructions.
watoto wa Mungu mfuate instruction. Amen.
Amen.
Kuna siri kubwa katika kuinuliwa.
There's a big secret in elevation.
Ile Bwana
There's other times when the Lord,
anakupima tu, angalia tu level ya utii yako mwenyewe.
He will test you just to see your level of obedience.
Mtumishi fulani anakuja anakuambia,
A certain servant will come and tell you,
unajua ile kipindi ya kwaya mlianza 5,
you know that time you used to start at 5.
lakini kesho mwanze 4:30.
Tomorrow start at 4:30.
Watu watasirika.
People will get angry.
No, hatuwezi anza 4:30.
They said, no, we can't start at 4:30.
Hey, Mungu wangu.
Oh my God.
Mlikuwa mnasema pole pole mpaka komite yote wanaanza kuuliza.
You were saying it low until the whole committee starts to ask.
Sasa mnaulizana hivi mnakorogana juu ya nini?
So why are you angry at each other?
Asi ilikuwa tu wanasema tuanze 4:30.
It's because they said let's start at 4:30.
Njoo mnasirika.
Is that why you're angry?
Hamjui kama between ile 4:30 wa malaika wa baraka ndio walikuwa pasha kuwa pale na kuwaona tu mnafika.
You don't know that by 4:30, the angels of blessing were meant to be there.
Ile siku mlipasha kubarikiwa sana.
That day you're meant to get your blessings and you're getting angry.
Mnaanza sirika. Mungu atafanya mnaimba leo mzuri, mnaimba mzuri, watu wote wanafurahi.
You know that the Lord will make a time where you sing well, everyone gets happy.
Kesho mnaimba mzuri, watu wote wanafurahi.
And then tomorrow you sing well, people are happy.
Kisha Sunday mnaharibisha.
And then the next Sunday, you don't sing well enough.
You start seeing them.
Wewe ndio uliharibisha.
You're the one who sang wrong.
Wewe ndio ulituma.
It was you.
Hapana, niko nakwambia hivi.
No, I'm telling you this.
Unapaswa kusimama ku encourage.
You need to stand to encourage each other.
Hapana kuvunja moyo.
Don't discourage people.
Amen.
Amen.
Mtu anaitaka mwenzako anasema,
Someone calls, you call your friend and say,
nadhani sasa ile siku ulikuwa unachoka.
you say, oh, maybe that day you were tired.
Na unamwambia muombe pamoja.
And you ask them to pray with you.
Naomba Mungu akusaidie.
You say, I ask that the Lord helps you.
Ile juzi kwa sababu ile sauti yako haikuwa mzuri.
That day it seems like your voice wasn't clear.
Basi don't stop.
Lakini usikate.
Keep going.
Endelesha well.
Leo hawakutubariki hata.
They said, today they didn't bless us.
Hamkutubariki, Mungu alibarikiwa.
You didn't bless us, but God was blessed.
Na wengine unasikia sipendaki hii nyimbo.
And others will say, I don't like this song.
Wewe ndio Bwana.
Are you the Lord?
Uipende usiipende, kama Bwana anaipenda ni yake.
Like it or not like it. If the Lord likes it, it's His.
Wewe. Sasa twende tunaencourage.
Let's encourage each other.
Mchungaji, hata makanisa tuko na principle ya kureward watu.
Pastor, even in church, let's have the principle of rewarding people.
Anafanya kitu cha mzuri.
They did something good.
Unaona hii yenyewe mama amefanya hapa.
You see this one that the mother said I did.
Very good.
That was a good example.
Mtu anafanya kama mzuri, hata hauna cha kumpatia, mwambie tu umefanya vema.
They did something good. Even if you don't have anything to give them, just tell them you did well.
Ukimwencourage siku alifanya vya mzuri, kesho akikuja unamsaidia kwa yale aliyofanya vibaya, hata sirika.
If you encourage them the day they did something good, tomorrow he comes. You help him with what he did bad. He's not going to get angry.
Anajua kama unamwambia unamwencourage leo hakika ana.
He knows because you tell him, today truly no.
Tukikuwa tuko kudiscipline.
The discipline.
Hicho tunajua kufanya mzuri eh?
This is one we're really good at.
Na wazazi wa Kiafrika
And you know, African parents,
tunajua sana hiyo.
we're really good at this one.
Hapana. Nilianzia kwa upendo kwa sababu discipline bila upendo inaharibisha.
I started with love, because discipline without love is a destruction.
Amen.
Amen.
Kudiscipline mtu ni kumsaidia kurudi kwenye njia sawa,
To discipline somebody is to help them go back on a good path, but in love.
lakini katika upendo. Usianze discipline mtu
Don't start disciplining someone and then you beat them until they go to the hospital.
kisha unampiga sana mpaka anakuwa anaenda kwa hospitali. Wewe pekee ndio tena unaenda nalipa makuta ya kutosha kule.
You go again and pay for their hospital bills.
Amen.
Amen.
Biblia inasema tuwe na kiasi.
The Bible says, let's have limits.
Usiachilie sana
Don't let go too much and don't hit it so much.
na usiipige sana. Unajua mti kwetu Muhashi wanasemaka kali kale mukana kubana mpusi.
You know, a stick,
Yaani hii mti yenye iko
they say that a tree that's unstable,
wind haiwezi kuiangusha.
the wind cannot, it can't fall because it's flexible.
Inakuwa flexible. Wind ikipia mingi inajiachilia, inaenda kule.
If it's too much wind, it lets itself go to one side.
Inaweza bakia kule saa wind na change position
It can stay there. And then when the wind changes position, it goes to the next side.
inarudi. Ndio vile kudiscipline nayo inakuwa.
And that's how discipline works.
Ukivifaa vya nguvu nguvu sana, unadhani uko na discipline, kumbe unaviharibisha, vinavunjika.
If you make it too rigid, you think that you're disciplining, but you're breaking it.
Wakati mwingine unampika na uko unampaka mafuta.
And other times, you need to beat them while you're anointing them.
Amen.